Haleluya. Mnanisikia vizuri? Hiyo ndio concept ya utakatifu. Upambanuliwe nao, uwe tofauti nao. Watu wa Mungu wameelewa hiyo? Wameelewa vizuri? Okay. Tutaendelea kuifunua zaidi. Nilikuwa nataka uone kuna mstari unawatenga. Kuna mstari unawatenga kanisa na wasioamini. Na lazima uwe ni mstari unaoonekana. Na sio unaonekana kwa kujitahidi. Unaonekana naturally. Yaani ukiangalia unajua sasa huyu ni kanisa, huyu sio kanisa. Amen. Amen. Sasa kwenye Biblia neno eklesia linatumika kuelezea mambo makubwa manne. Neno eklesia linatumika kuelezea mambo makubwa manne. Yote kwa yote ni kanisa, lakini linatumika kuelezea mambo makubwa manne. Jambo la kwanza linaelezea kanisa la Kristo la ulimwengu wote, ambalo Yesu Kristo ndiye kichwa. Kanisa la Kristo la ulimwengu wote, kwenye lugha nyingine tunaita Universal Church. Kanisa la ulimwengu wote. Watu wote waliookoka, waliopita, waliopo na wajao, walioko Tanzania, walioko Afrika Mashariki, walioko Afrika yote, walioko ulimwenguni kote. Hao wanaitwa kanisa, wanaitwa eklesia, ambayo ukiangalia ni Mathayo 16:18, Waefeso 1:22, Timotheo wa kwanza 3:15. Mathayo 16:18 anaposema nitalijenga kanisa langu, hakumaanisha kanisa la New Vine, hakumaanisha kanisa unaweza ukataja na mengine. Waefeso 1:22, Timotheo wa kwanza 3:15. Nijapokawia kuja, jue namna gani watu wanapaswa kuenenda kwenye nyumba ya Mungu. Jambo la pili ambalo linazungumziwa na neno eklesia, kanisa au kanisa, nazungumzia dhana ya kanisa, kanisa la ulimwengu, kanisa la ulimwengu halijawahi na halitawahi kukutana kwenye ng'ambo hii ya maisha. Yaani huku kwenye maisha ya muda hautawahi kukuta kanisa la ulimwengu limekutana. Halitawahi, kwa sababu wengine hawapo tayari. Tungetamani tukutane, mimi ningetamani sana kuna watu niwaone, kina Saint Thomas, natamani sana ningewaona, lakini sasa tutakutana nao mbinguni, Saint Augustine wa Hippo. Au ningetamani niwaone lakini sitawaona. Ningetamani nimuone Mtume Paulo anafananiaje, na nifika mbinguni nitamtafuta. Mwamba kwa wapi? Alafu jambo la pili ambalo linasemwa na Biblia anaposema neno eklesia ni kusanyiko la waamini la mahala pamoja. Kusanyiko la waamini la mahala pamoja. Local assembly. Kusanyiko la waamini la mahala pamoja, local assembly. Kama New Vine Church Dodoma, kama FPCT fulani, kama TAG mahali fulani, kama ABC mahali fulani, kama unalijua taja, usije kusema mbona hajataja lile kanisa. Yote sasa siwezi kuyataja hapa, tutamaliza ibada. Bwana Yesu na asifiwe. Yeah, hizo ni local assembly iliyoko mahali fulani. Kwa hiyo sisi hapa ni kanisa. Halafu ukienda pale mbele kuna kanisa jingine. Ni ndugu zetu kabisa, ni kanisa, na mahali pengine, na mahali pengine, na mahali pengine. Local assembly inatajwa kuwa kanisa. Maandiko yake ni Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2, Funuo sura ya kwanza mstari wa 11. Because kuna yale makanisa Yohana anaambiwa na Kristo mfufuka ayaandikie, yao yalikuwa ni local assemblies. Alafu jambo la tatu ni waamini waliokusanyika pamoja kwa ajili ya ibada. Waamini waliokusanyika pamoja kwa ajili ya ibada. Kwa mfano, mnaweza mkawa mnasafiri labda kwa treni au kwa basi au kwa ndege, alafu mkafika mahali mkafahamiana, hey, umeokoka ndugu, umeokoka, wewe mpendwa, hey. Sasa labda kwa mfano kwa ndege kuna wakati wa wanaita layover, unataka kuunganisha ndege nyingine, una masaa 5 ya kusubiri. Mnakutana labda watano, mnafungua neno la Mungu. Mnafungua neno la Mungu, mnaanza kusoma, mnaomba, Mnahudumiana. Mungu akiangalia anaona hilo ni kanisa. Sababu anasema walipo wawili watatu wanakusanyika kwa ajili ya jina lake, yuko kati yao. Amen. Haleluya. Kwa waamini waliokusanyika kwa ajili ya ibada ni kanisa, ni eklesia. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 34 mpaka 35. Alafu jambo la nne ambayo eklesia inazungumzia vile vile ni waamini walioko kwenye eneo fulani au ukanda fulani wa kijiografia. Waamini walioko eneo fulani au ukanda fulani wa kijiografia. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31, unaweza ukaweka hiyo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31. Nataka uone kuna wakati ambapo Mungu anataja eneo na anasema kanisa la eneo fulani. Akisema kanisa la Dodoma hamaanishi dhehebu fulani au kanisa la mahala pamoja. Anamaanisha watu wanaomwamini walioko ukanda huo. Anasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria. Kanisa likapata raha katika Uyahudi wote, kwenye region yote ya Uyahudi kanisa likapata raha. Sasa hiyo haimaanishi kanisa lililo chini ya mchungaji fulani kule Uyahudi, ila tu watu wote waliookoka huo ukanda wakapata raha. Mungu anaita watu waliomwamini Yesu walioko eneo fulani la kijiografia, anawatambua kama kanisa. Kwa hiyo akisema kanisa la Dodoma, tusio wa binafsi kusema ni sisi tu. Maana yake anamaanisha watu waliomwamini Yesu walioko Dodoma. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Na najua nyie mmevuka hapo. Kulikuwa kuna ushamba fulani miaka ya zamani. Mtu yuko kanisa A hawezi kumwambia Bwana asifiwe mtu aliyo kanisa B. Kwa nini? Wamejimilikisha wokovu ni wetu. Na mbinguni utakutana na surprises. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa haya mambo manne ambayo yanatajwa kwa neno moja eklesia, kanisa la ulimwengu wote, kanisa la mahala pamoja, waliokusanyika kwa ajili ya ibada, wa ukanda mmoja, wote wanatajwa kwa neno eklesia. Watu wanaokusanyika huko ndani, Biblia, hilo kusanyiko ndio inaitwa eklesia. Watu wanaokusanyika humo, yani wajumbe wa huo mkutano, wajumbe wa hilo baraza, wajumbe wa eklesia, kuna namna wanaitwa, kuna majina kadhaa wanaitwa. Kuna maeneo wanaitwa waamini, kuna maeneo wanaitwa ndugu, sema ndugu zangu. Kuna sehemu wanaitwa Wakristo. Na siku hizi kwa sababu ya vitu vya ovyo ovyo unasikia mtu anasema yeye ni Mkristo aliyeokoka. Of course ukiwa tu Mkristo tunatarajia umeokoka. Alafu siku hizi kuna watu wanasema nimeokoka. Yaani kuna fulani ameokoka, ameokoka sana. Unajua ni nini? Kwa sababu kumekuwa na Ukristo alafu na watu ni Wakristo wamepoa. Kwa hiyo inabidi sasa kutofautisha. Kristo aliyeokoka, akajazwa Roho, akabatizwa maji mengi, mwenda mbinguni. Well, yote hayo ni majina ya wajumbe wa baraza la eklesia. Na jina mojawapo ambao kwenye Biblia wanatambuliwa nalo ni watakatifu. Kwa hiyo watakatifu sio wazee wa zamani waliokufa. Sio madingi fulani hivi wana mandevu. Yaani ukiambiwa lete picha za watakatifu, unaenda una Google, yani mtu fulani kwanza black and white, wana mandevu hivi, wamejishika hivi mikono, wamekunja sura, wanasema mtakatifu JK. Mgeukie mtakatifu aliyeko jirani yako, mwambie mtakatifu vipi? Mwambie mtakatifu vipi? Sasa ukiangalia neno la Mungu linajirudia, yani ni utambuzi ambao watu wote wa Biblia haikuwa inawasumbua kutambua watu walioko kanisani ni watakatifu. Haikuwa inawasumbua. Kwa mfano, Paulo alivyookoka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 13. 9:13. Paulo alivyookoka, akasema huyu mimi namjua. Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa kuwa mtu huyu kwa watu wengi mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Anania anasema hivyo. Kwa Anania azungumzii watu waliokufa. Anasema kuna mabaya aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Na tunajua kazi ya Sauli, kazi ya Paulo ilikuwa ni kuua Wakristo. Kazi yake ilikuwa ni kuua waliomwamini Yesu. Ambapo of course Yesu anapomtokezea hamuulizi kwa nini unaliudhi kanisa. Anasema kwa nini unaniudhi mimi? Kwa nini unanitesa mimi? Sauli anatesa Wakristo, Yesu anasema anateswa yeye. Sauli analiudhi kanisa, Yesu anasema anaudhiwa yeye. Anania anatuonyesha ya kwamba huyu namjua, habari zake nazijua, alikuwa anawatendea mabaya watakatifu wako Yerusalemu. Watakatifu, Bwana asifiwe. Watakatifu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni uelewa wa kibiblia, yaani sio strange. Unajua kuna wakati uovu unakuwa mwingi kiasi kwamba mambo ya asili ya Ukristo yanaanza kuonekana ni ajabu. Kwa mfano sasa hivi kuna namna ambavyo kumekuwa na bingirika bingirika nyingi sana kuhusiana na ndoa, kiasi kwamba mtu akionekana kwenye ndoa ni mwaminifu ndio ajabu yenyewe. Yaani watu wanashangaa. Watu wanashangaa. Inapaswa kuwa kawaida. Ni kawaida. Sasa kwa sababu ya kuna mitikasi nyingi zimeongezeka kiasi kwamba kuitwa watakatifu, wewe ni mtakatifu kweli? Yaani watu wanauliza, wewe umejuaje wewe ni mtakatifu? Naambia ndio. Ndio. Kwa nafasi na kwa mwenendo. Unataka ipi nikufafanulie? Haleluya. Kwa Anania anasema namjua habari zake, amewatenda mabaya watakatifu, mabaya mengi kule Yerusalemu. Sasa angalia Paulo, nyaraka zake zote alizoandika kuelekea kanisa, alitumia maneno mawili. Alitumia neno watakatifu au neno kanisa. Basi. Kwa hiyo kuna nyaraka hapa nitakuonyesha ambazo ameandika watakatifu, ambazo sitaorodhesha, alitumia neno kanisa. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili, Wakorintho wa kwanza 1:2, andika hiyo, andika hiyo. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu. Uelewa wa Paulo ni kwamba kanisa la Korintho, hey, takuonyesha hapo mbele. Anasema wameitwa wawe watakatifu. Ni kuonyesha walioitwa wawe watakatifu. Na wenyewe kuna issues zinaendelea pale. Sura ya 3 ile ambayo tumesoma, sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Hao ambao wanasema ni kanisa la Kristo wameitwa wawe watakatifu. Anasema lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Hao ambao wameita kanisa la Kristo, hao ambao amewaita wameitwa wawe watakatifu. Kuna watakatifu wengine wana tabia za kitoto. Kuna watakatifu wengine wana tabia za mwilini. Lakini Paulo anasema, alo, nyinyi ni matakatifu. Hayo mambo ya tabia zenu tutashughulika nayo kwenye sura ya 3. Lakini kwenye sura ya kwanza ukweli ni kwamba nyie ni watakatifu. Mpendwa, hivyo ulivyo umekusudiwa kuwa mtakatifu. Umeitwa uwe mtakatifu. Ya kwamba una mambo yanaendelea, ndio maana umeitwa uwe mtakatifu, na nitakuonyesha nini cha kufanya kwa sababu ni kweli umeitwa uwe hivyo. Amen. Mtakatifu mimi ndiyo ni wewe. Mgeukie jirani yako mwambie mchungaji anakuongelea wewe. Mgeukie mwingine mwambie mchungaji anakuongelea wewe. Angalia Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari. Mngependa niwaonyeshe watakatifu? Walikuwa na kichomi kimoja. Nikizungumzia hapa sura ya 5. Walikuwa na mambo yao. Sasa wana mambo mengi kwa sababu kule mbele unaona hata namna ya kushiriki meza ya Bwana walikuwa na fujo. Mambo ya karama walikuwa na fujo. Ni sura ya 5 au sura ya 6? Yule bwana mdogo. Ni sura ya 5.
Yeah. Wakorintho wa kwanza sura ya 5, sio wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Ameanza, amewaita watakatifu. Alafu anaanza kubust bubble kidogo kidogo. Kuna issues zinaendelea katikati ya watakatifu. Ana deal nao ni nini? Anaambia hey, mmeitwa kuwa watakatifu. Hii mambo kindergarten acheni nao. Anasema yakini. Kama uelewe neno yakini, sio lakini yakini, surely, kwa hakika. Yaani haibishaniwi. Hii sema lete mashahidi. Hii ni hakika. Habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa. Wakaanza kublink. Anasema hii ni yakini. Na zinaa yenu sasa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa. Yaani nyinyi mnazini kupita wanaoenda club. Ndugu watakatifu. Kwamba mtu awe na mke wa babaye. Ndio zinaa iliyoko kwenye hilo kanisa. Kuna dogo mmoja analala na mama yake wa kufikia. Yaani labda mama yake alifariki, baba akawa mwanamke mwingine. Sasa dogo yuko chechi na analala na huyo mama. Sasa hii kitu ana hii habari ni ya ukweli, msibishe. Yakini. Kwa hiyo hatujadiliani. Nenda mstari wa pili. Nanyi mwajivuna. Yaani kuna zinaa inaendelea, anasema cheki, yaani kuna zinaa inaendelea afu bado kuna upako. Unaonaje? Yaani tunazini na upako una move. Unaonaje sasa? Yaani wanajivuna. Paulo anasema wala hamkusikitika ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Mstari wa 3. Kwa maana kweli nisipokuwa katika mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hili kana kwamba nikiwapo. Sasa ni mambo ya church discipline. Mstari wa 4 anasema katika jina la Bwana dede, twende mstari wa 5. Mstari wa 6 kuna kitu anasema kujisifu kwenu si kuzuri. Wanajisifia ya kwamba tunakuwa na michanganyo and yet tuko fresh. Ndugu watakatifu. Anasema nyie kujisifu kwenu sio kuzuri. Ni watakatifu kwa nafasi, lakini halo, muwe watakatifu kwa tabia, kwa mwenendo, progressively. Na hii sio kwa sababu Pastor Paul anawafuatilia, ila ni kwa sababu mmeitwa muwe hivyo. So know this. Yaani ukishajua hivyo, kuna vitu unaacha. Uhitaji pastor. Nilikuona ulikuwa umevaa gauni nyekundu. Shut up. Mikana kufuatilia. Umeitwa uwe mtakatifu. Kujisifu kwako sio kuzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge zima? Yaani huyo dogo anaweza, hiyo tabia hiyo mkiendekeza, atakuja aliharibu kanisa zima. Kama ameweza, amepita na mke wa babake. Wakaka mwe makini na wake zenu. Atakuja kuchachusha donge zima. Huyo dogo ni wa kushughulika naye. Anyway, kuna mambo mengi kwenye kanisa la Korintho. Anadeal nayo kwenye Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anawaita tena watakatifu. Pamoja na kwamba amedeal na issue zao za kitabia nyingi kweli, lakini kwenye Wakorintho wa pili vile vile anawaita hivyo hivyo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Winfrida, twende haraka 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 haraka. Anawaita tena watakatifu. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu, yani ile ambayo ametoka kuwashughulika nao kwenye Wakorintho wa kwanza. Akiwacheki anaenda kanisa la Mungu lililoko Korintho, pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya. Anaita watakatifu. Kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza, anawarejelea tena waamini, anawarifaa waamini. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. Kwa anawaita kanisa la Efeso ambalo Yohana kwenye Ufunuo wa Yohana anasema lakini ninalo neno juu yenu, mmeuacha upendo wa kwanza. And yet Paul anaita kwa watakatifu walioko Efeso. Oh, Mungu akiwaangalia anaona nyie ni watakatifu, mbona mna behave kininja ninja? Nyie mmeitwa muwe watakatifu. We are called to holiness.
Bwana Yesu asifiwe. Na tumeitwa, tumefanywa kuwa watakatifu kwa maana ya utakatifu wa nafasi, na tunatakiwa tuwe watakatifu kwa mwenendo. Lazima tujue hivyo ndani yetu ili tutunze ufufuo na uamsho. Haleluya. Anazungumza na kanisa la Filipi kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kanisa la Filipi kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anawaita tena watakatifu Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo walioko Filipi. Kwa hiyo akiliangalia kanisa la Filipi anaona ni watakatifu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza. Analiangalia tena kanisa liloko Kolosai, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo, Wakolosai, yes, Wakolosai moja, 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 mstari wa pili. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai. Kwa hiyo uelewa wa kibiblia, uelewa wa kimaandiko sio jambo la ajabu. Halipaswi kuwa jambo la ajabu kanisa kujulikana ni watakatifu. Haipaswi kuwa ni jambo strange. Halipaswi kuwa ni jambo la kushangaza ukienenda kwenye mwenendo wa utakatifu, kwa sababu ndiyo kawaida yetu. Haipaswi kuwa jambo la kushangaza kwamba hey, namshukuru Mungu, hey, wiki hii nimetembea katika utakatifu. Nimeweza. Yaani kama umejishikilia hivi, nimeweza. Nini tena sadaka ya shukrani? No! Inapaswa kuwa hivyo. Ni sawa sawa mke au mume, ngoja nianzie kwa mke sababu lazima ubalance. Amina. Mke amekuwa mke wako, Pastor Ashbat. Neema amekuwa mke wako siku mlivyofunga naye ndoa hapa tukawatangaza. Ndio amekuwa mke wako. So by position ni mke wako. By position. Lakini progressively ni mke wako. Kwa nini? Kwa mfano anafanya shughuli zake anazotakiwa kufanya. Kwa mfano akikuandalia chakula ni mke wako. Sasa hatusemi asipokuandalia chakula ana cease kuwa mke wako. Ni mke wako by position, ila anapoandaa chakula ni mke wako progressively by habit. Sawa sawa. Sasa hawezi kuja kushuhudia Bwana asifiwe, namshukuru Mungu nimeendelea kuwa mke wa Pastor Ashbat, nimempikia. Hey, amen. Sio mambo ya ushuhuda, asante. Ni mambo ya kawaida kwamba wewe hausemi uongo. Sio jambo la kutolea ushuhuda. Haupaswi tu kusema. Hey, aki, mimi niwaambie aki tena, aki. Aki. Niwaambie aki tena. Wiki imeisha sijadanganya. Aki tena. Sio ajabu. Ni sasa na mke amepika, anakuja kututolea ushuhuda. Ha, mama hiyo tunajua. Asante. Amen. Sasa hivi dunia ilikofika, mambo ya kawaida, mambo ya asili, mambo ya asili ya muamini, unaona tumerundikana, tunatolea ushuhuda. Tunatakiwa kuwa hivyo. Tunapaswa kuenenda hivyo. Hallelujah. So kanisa ni eklesia, ek, kutoka kwa. Tumeitwa kutoka wapi? Kutoka kwenye nini? Ni swali ambalo nataka tujiulize. Tumeitwa kutoka kwenye mambo matano. Tumeitwa, kutoka kwenye mambo matatu. Tumeitwa kutoka mautini, jambo la kwanza. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10 anaelezea jinsi tulivyokuwa kwenye hali ya ufu. Tulikuwa kwenye hali ya umauti, state ya kifo. Mtu yeyote ambaye hajamwamini Yesu ni mtu mfu, yuko kwenye hali ya umauti. Sasa Yesu alivyotuokoa akatuita kutoka mautini. Kwa lazima ujue ku appreciate tumeitwa kutoka mautini. Wewe ni mtu hai na lazima uonyeshe ya kwamba uko hai. Aliyeokoka ni mtu hai. Lazima ubehave kama mtu hai. Lazima uenende kama mtu hai. Wewe sio mtu mfu. Tumeitwa kutoka mautini. Mahali pa pili ambapo tumeitwa kutokea huko, tumeitwa kutoka gizani. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tumeitwa kutoka gizani. Mtu ambaye hajamwamini Yesu anatembea kwenye giza. Kwa hiyo tumeitwa kutoka gizani, lazima tufurahie ya kwamba tumeitwa kuja nuruni mwake. Haleluya. Haleluya.
Halafu tumeitwa kutoka kwenye maisha ya uchafu, maisha ya dhambi, out of that. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Wathesalonike wa kwanza 4:7, Timotheo wa pili 1:9. Kwa nini na kuonyesha tumeitwa kutoka kwenye nini? Nataka uende na neno eklesia, walioitwa kutoka. So tumetokea wapi? Sababu ni rahisi sana kusema, oh, tumeitwa kwenye assembly, tumetokea wapi? Tumetokea nyumbani kwetu. Kuna mahali fulani tumetokea. Na nataka nikuonyeshe kibiblia tulikotokea. Tumetokea gizani. Kwa hiyo unatarajiwa kama memba wa assembly uonekane ya kwamba wewe na wa gizani hamfanani. Kwa sababu wewe umetoka gizani. Siku yule aliyekuwa anaita, hey, kutakuwa na kikao, kutakuwa na eklesia, wewe ukasema, wengine wanasema watalala, mimi naondoka. Ukaitikia huu mwito. Wokovu actually unaitwa mwito. Mwito wa wokovu. Kwa ukaitikia mwito, lazima uonekane ya kwamba wewe ambaye umekuja kwenye hili kusanyiko la eklesia na yeye ambaye amebaki nyumbani, lazima kuwe na tofauti. Lazima kuwe na tofauti kati ya mtu wa nuruni na gizani. Lazima kuwe na tofauti. Na hiyo tofauti ndio inaitwa utakatifu. Huwezi kubaki unaongea kama mtu wa gizani. Pale mbele nitakuja kuonyesha ina imply nini practically speaking. Tumeitwa kutoka mautini. Lazima mwenendo wako, tabia yako, uneni wako, au nimetumia lugha kali, uneni, namna unavyozungumza, lazima ionekane huyu ni mtu wa nuruni. Lazima aonekane huyu ni mtu hai. Namna unavyofanya biashara, namna unavyofikiri, namna unavyotenda huko ofisini, hakuna mtu anakuona, lazima uonekane ya kwamba huyu kweli, huyu alitoka nyumbani akaenda kwenye assembly, huyu ni eklesia. Haleluya. Tumeitwa kwenda wapi? Sababu tumeitwa kutoka. Ukitoka, hatujaitwa kuwa aimless. Hatujaitwa tu kuzurura zurura. Kuna kikao tunaenda, tunaitwa kuelekea wapi? Tumeitwa kuelekea kwenye mambo matano. Tumeitwa kuelekea kwenye ufalme wa Mungu. Tumeitwa kuelekea ufalme wa Mungu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Tumeitwa kuelekea ufalme wa Mungu. Tumeitwa kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, towards the kingdom. Kwa hiyo ndio sisi ni Watanzania na una NIDA, umejiandikisha sijui kupiga kura, wengine hamjajiandikisha ambayo sio sawa sawa, vyovyote vile. Lakini nikwambie mpendwa, uhalisia wako zaidi sio Utanzania. Uhalisia wako zaidi, wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Yesu wakati anaomba anasema, hawa sio wa ulimwengu huu, hawa sio wa Bongo, hawa sio wa Afrika, hawa ni raia wa mbinguni. Hawa ni raia wa mbinguni. Lazima uwe na hiyo realization, tumeitwa. Lazima uwe na hiyo consciousness. Kama ambavyo una consciousness ya Utanzania wako mpaka umetafuta na namba za NIDA, lazima uwe na consciousness ya uraia wako wa ufalme wa Mungu. Tumeitwa kuelekea hapo. Tulivyoitwa tukaitika, tumeitwa kuelekea hapo. Mbili, tumeitwa kwenye ushirika na Yesu Kristo. Tumeitwa kwenye ushirika na Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Tumeitwa kuwa wamoja na Kristo. Yesu Kristo, tunarithi pamoja na Yesu Kristo. Sisi ni co-heirs, warithi pamoja na Kristo. Tumeitwa kwenye ushirika na Kristo. Eneo la tatu ambalo tumeitwa kwenye ushirika wa imani pamoja na waamini wengine. Au kwa neno rahisi, tumeitwa kuwa mwili mmoja. Tumeitwa kuunda jamaa mpya ya imani. Tumeitwa kwenye ushirika wa imani pamoja na waamini wengine, au kuwa mwili mmoja. Tumeitwa kuunda jamaa mpya ya imani. Ndio maana utasikia hapa kanisani, moja ya kitu ambacho tumejifunza kwenye neno la Mungu ya kwamba sisi sio watu wa kuja kanisani na kuondoka. Sisi sio kusanyiko ambalo tumekuja na kuondoka. Hey, we are here to stay. Sisi ni familia.
Nisikilize, tumeitwa kupata ndugu wa kike na wa kiume. Petro alimuuliza Yesu, tumeacha vitu vyote, tutapata nini? Yesu akamweleza vitu vya kupata. Kimojawapo ambacho alimwambia atapata, alimwambia atapata ndugu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo nisikilize vizuri, usikae kininja kanisani. Usikae mguu unataka kuondoka hivi. Usikae nasema hakika hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote nazo zitakaa nyumbani milele na milele, huku unaondoka. No, usikae hivyo kanisani. Salimia watu. Na sio kwamba tunafundisha eti ni salimia watu, ni ndugu zako. Imagine pale nyumbani mkiwa na familia ambayo chakula kinatengwa, kinawekwa mezani, watu wamejifungia vyumbani, halafu mtu anapakua anaenda chumbani. Akimaliza anaenda kuweka vyombo jikoni, anarudi chumbani. Hamna familia hapo. Au ni watu waliokusanyika tu wanalala nyumba moja, ni kama hostel. Bwana atusaidie sana. Sasa nisikize vizuri, kanisa ni familia. Tumeitwa kuunda jamaa. Tumeitwa kuunda familia. Na lazima tutengeneze strong bonds ndani ya kanisa. Tutengeneze strong ties ndani ya kanisa. Unamfahamu ndugu yako, unamfahamu vizuri, yeye anakufahamu vizuri, kiasi kwamba jambo la mpendwa mmoja likitokea kanisani linakuuma. Ni nini? Ni mwana eklesia mwenzangu, ni mjumbe wa baraza. Tumeitwa kuunda jamaa ya waamini. Kwa hatujaitwa kuwa aimless. Tumeitwa kuunda jamaa ya waamini. So maanisha. Nimesemaje? Maanisha, kwa sababu ni wito. Na wale ambao sio washirika hapa, kuna mahali wewe ni mshirika, umekuja leo ibadani, labda leo umekuja mara ya pili, kule kanisani ambapo Mungu amekuweka, maanisha. Na wale wanaotutazama YouTube na kwingineko, huko kanisani ambako Mungu amekuweka, maanisha umeitwa kuunda jamaa mpya, sio kuwa msanii. Amen. Muulize jirani yako, wewe vipi? Wewe ni msanii au? Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Kolosai sura ya 3 mstari wa 15. Lakini of course andiko nalolipenda sana ambalo lina demonstrate, okay. Anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Tumeitiwa katika nini? Katika mwili mmoja. Kwa tumeitwa kuwa mwili mmoja. Yaani unavomwangalia hivi Baraka, unavomwangalia hivi ndugu fulani, unavomwangalia hivi Eliza, umuone huyu ni ndugu yangu, huyu ni mimi. Na unamaanisha kutokea moyoni, tumeitwa hivyo, tumeitiwa jambo hilo. Napenda ile taswira ambayo anaichora Paulo kwenye Waefeso sura ya 2, nafikiri mstari wa 18. Anasema basi sasa ninyi sio wageni wala wapitaji. Sawa, weka hiyo 2:18. 19. Basi tangu sasa, ukianzia mstari wa kwanza tutarudi huko, anaelezea jinsi walivyokuwa wafu, alafu baada ya kuelezea walivyokuwa wafu, anaelezea namna ambavyo walikuwa wamefarakana, walikuwa wametenganishwa mataifa na Waisraeli. Israeli ndio ilikuwa watakatifu pekee, alafu mataifa sisi tulikuwa ni wananzengo, hamna kitu unaweza kufanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna uadui kati ya Israeli na mataifa. Anasema kwa kifo cha Yesu ameondoa kiambaza, ameondoa kitu kilichokuwa kinatenganisha, akatuunga pamoja. So hitimisho lake napenda sana, ukirudi nyumbani soma hiyo sura ya pili ya Waefeso. Kuna train of thoughts, kuna namna anaielezea, climax ya wazo iko hapo. Anasema basi tangu sasa ninyi ambao ni mataifa, si wageni wala wapitaji. Kwa kwenye nyumba kuna makundi ya watu, kuna kundi la wageni, alafu kuna kundi la wapitaji. Ngongongo, odi, naomba maji ya kunywa. Au ni wapitaji, anakunywa maji anatembea. Alafu kuna wageni ambao wamekuja na mizigo ila wataondoka baada ya wiki mbili. Na ni vizuri wageni wakija unawauliza, yani wajulikane hawa ni wageni au wapitaji. Alafu vile vile lazima wajulikane kwa sababu kuna wageni wanakuja kumbe wamehamia. Kwa hiyo Paulo anasema basi sasa nyinyi sio wageni wala wapitaji.
Anasema bali ninyi ni wenyeji. Ni wenyeji watu anasema pamoja na watakatifu. Kwa hiyo zamani Waisraeli ndio walikuwa watakatifu. Kwa hiyo na sisi tumejimix nao, tumekuwa wenyeji, watu wa nyumbani mwake Mungu. Hilo neno nyumbani ni kaya, household, watu wa familia ya Mungu. Kwa hiyo mimi ni mwanafamilia wa Mungu, pamoja na wewe ni mwanafamilia wa Mungu. Sasa usikae kama vile umekuja kuomba maji ya roho. Usikae kama baada ya wiki mbili unaondoka. Kama ni mwenyeji, maanisha kwenye nyumba ya Mungu ya kwamba mimi ni mwenyeji pamoja na watakatifu, sio mgeni wala sio mpitaji. Nimeshusha mabegi, nimeshanyoosha nguo zangu, nimeweka kwenye kabati, na sendo zangu ziko hapo, na kanda mbili zangu ziko hapo. Mimi niko hapa lo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ndicho tulichoitwa, we are called towards that. Nifuate vizuri. Sasa leo sifundishi concept ya kanisa. Taasisi zingine zote, makusanyiko mengine yote unaweza ukajiunga. Sio kanisa hatujiungi. Kibiblia. Kanisa hatujiungi. Kanisa tunajitiisha. We don't join church. Tunajitiisha chini ya mamlaka ya kanisa. Hatujiungi. Hizo ni lugha tu. Unaweza ukajiunga na vyama vya siasa. Kile cha ubwabwa kinaitwaje? Chauma. Unaweza ukajiunga na Chauma. Sijui mwaka huu tena analeta sera ya ubwabwa au nini. Unaweza ukajiunga na Chauma. Kuna vyama sijui vya watu waliotokea Kigoma. Unaweza ukajiunga. Kuna vyama vya kuweka na kukopa, yule wamama wanakutana wanaweka hisa. Unaweza ukajiunga. Unaweza ukajiunga na chama cha ushirika. Huwezi kujiunga na kanisa. Unakaa chini ya mamlaka ya kanisa. Biblically. Unakaa chini ya mamlaka ya kanisa. Sasa siko kufundisha sana hiyo dhana. Sababu ukijiunga vile vile unaweza ukajiondoa. Ukijiunga vile vile unaweza ukajiondoa. Lakini kwenye kanisa haujiondoi, hujiondoi kwenye familia. Hujiondoi kwenye familia. Bwana Yesu na atusaidie sana. Watu wa Mungu wanasaidika. Watakatifu wanasaidika. Watakatifu wananielewa. Watakatifu mnanielewa? Sasa Paulo anatengeneza hii picha nzuri, tumeitwa kwa ajili hiyo. Kwa nini nimepita kidogo hapo? Ni kwa sababu hii. Mahusiano mengi ambayo watu wanayatengeneza wanayavunja. Kikoba kina mwaka, kina muda kinaisha. Mwisho wa mwaka ile wamama wanapendezaga kabisa. Na watu naambia tukae nao vizuri. Wakiwa wanavunja. Kuna mpetipeti unampepelea hivi. Ile wiki ya kuvunja. Bwana Yesu asifiwe. Ya, taasisi zote, mikusanyiko yote inaanza na inaisha. Kanisa aliishi. Kanisa aliishi. Kanisa lina progress, na kwa kadiri linavyoenda mbele linaenda mbele kwenye utukufu zaidi. Kwa huwezi kusema ninaondoka, ninaacha kanisa. You can't say that. Actually unaasi mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo ndio tofauti ya watakatifu na wengine, kwamba pamoja na kwamba nina ndugu zangu kwenye mwili wa Kristo, wengine wako kwenye stage ya ukuaji, wengine wana tabia hii, wengine wako hivi, bado ninaweza nikakaa kwenye mahusiano nao. Hiyo ndio utakatifu. Hiyo ndio inatofautisha. Kwenye chama ukikaa, katibu akakuangalia hivi unasema, ananiangaliaje mimi naondoka. Lakini hapa uko the vine. Si nini nini? You are here to stay. Amina. Tunasikizana watakatifu. Hawezi kusema bwana, mimi naondoka, mimi natoka. Hizo ni lugha hujafundishwa uzito na uelewa wa kanisa. Hallelujah. So utakatifu ni ile ya kwamba unaweza ukabuild ties na ukaziheshimu. Huo ndio utakatifu. Niliwaambia utakatifu sio usivute sigara. Kumbuka nilikotokea.
Sababu wengi wanasubiri, nasubiri sasa aanze yale mambo. Amen. Tumeitwa kuwa washirika wa mwito wa mbinguni. Kuna mwito unaitwa mwito wa mbinguni. Barnaba, naomba unisaidie. Tumeitwa kuwa washirika wa mwito wa mbinguni. Kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni. So tumeitwa kutoka huko tulikokuwa, tumeitwa kuelekea towards mwito wa mbinguni. Na jambo la tano, kabla sijasema mambo kadhaa hapa ya kiutendaji, tumeitwa kwa ajili ya usafi na utakatifu, towards usafi na utakatifu. Wa Thesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka ni set stage yangu kwa ajili ya kile ambacho nitafundisha Alhamis. Kwa hiyo ni kama ninashusha ndege yangu, nataka ku set stage kwa ajili ya kile ambacho nitafundisha Alhamis. Kwa hiyo nakianza. Sasa kwa kuwa tumejua eklesia ni watu walioitwa kutoka ili wawe kusanyiko, wawe baraza, wawe mkutano. Nataka tuelewe hivi, matarajio ya Mungu ni kwamba wajumbe wa hili baraza, wajumbe wa hili kusanyiko, wajumbe wa huu mkutano, watu wa eklesia hawapaswi kufanana na ambao hawahudhurii mkutano. Na lazima kuwe kuna tofauti kati ya mjumbe wa mkutano na ambaye sio mjumbe wa mkutano. Amen. Tatumia lugha rahisi kwa maana ya kujifunza. Sema kwa maana ya kujifunza. Unalifahamu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unalifahamu? Ni typical example. Ki utaratibu ilipaswa Watanzania wote tuwe tunakutana, tunajadili. Yaani yale wanaojadili tulipaswa wote, yani Tanzania yote wote tunakutana, tunaongea. Imagine ambavyo Dr. Tulia angekuwa na kazi. Yaani kuna watu wangekuwa wanakula miogo kwenye kikao. Lakini hekima zikawa tupate wawakilishi. Si unasikiaga wabunge wanaitwa hivyo, wawakilishi. Wawakilishi. Kimsingi tulipaswa sisi tuwe tunaenda huko, tunaongea. Kwanza kungekuwa hakuna eneo tunakaa tunaongea, tunatoshea. Kwa hiyo tunachagua wawakilishi wetu ambao wao sasa wanakuja kufanya study, wanagundua mahitaji yetu, wanakuja wanatuambia, nyie mahitaji yenu ni haya, ni haya, ni haya. Mimi sasa mnichague nikawaongelee. Alafu mimi sasa naweza kuongea sababu haya mambo nimeyasomea, haya mambo nimeyatafiti, haya mambo kutokea kwenye chama ambacho natokea yameshatengenezewa sera. Kwa hiyo tunaweza tukaya move kama chama yakazungumzwa. Siongei siasa. Amen. Hapa nimeongea siasa? Hapana. Hallelujah. Yeah. Sasa tunawachagua wao ndio wanaitwa wabunge, wanaenda kwenye bunge la jamhuri, wanaenda kwenye assembly, wanaenda kwenye hiyo sa eklesia, wanaongea kwa niaba yetu. Anasema wananchi wangu, wao wanamaanisha. Kwa sababu principally tulipaswa sisi tuwe mle. Yaani Mavunde sisi ndio tulipaswa tuwe tunaongea. Kwa hiyo sasa Mavunde ndio tumemchagua aende atuongelee. Amen. Si paka hapo ni amina. Hadi hapo hamna mapepo. Ni Roho Mtakatifu. Amen. Huwa niko makini kwa nazungumzia haya mambo haya. Watu wasije wakakutafsiri vinginevyo. Sasa tofauti lazima iwepo kati ya mbunge na mwananchi. Hawezekani kuwa mbunge afa anaulizwa ile barabara ikoje? Ah, hivi pale pana barabara? Si ambia mbunge kichaa, toka huko. Eti mbunge anasema, hivi pale Dodoma wako wangapi? Hata sijui wananchi wangu ni wangapi. Hata kata zenyewe sijui.
Mbunge gani tena? Mbunge mbona ni mwehu? Kwa lazima awe conversant, lazima awe tofauti, lazima awe na ufahamu fulani, awe na uelewa fulani. Lakini vile vile hata awe mnyenyekevu vipi, lakini lazima kuna namna awe. Kuna namna ajue kukaa. Sio na mbunge limekaa kama kiazi kiazi, yani lichafu lichafu. Kuna namna anakaa. Kuna namna anakaa. Kwa lazima awe tofauti. Lakini vile vile kwa sababu ni mwakilishi wetu, kuna standards tunamtarajia. Hata moral standards, kuna standards za kimaadili tunaanza kumtarajia. Tatizo lake lilikuwa ni tatizo lake alipoanza tu kuwa mbunge. Tunaanza kumwajibisha. Hatumtarajii tumuone analewa, anaanza kutembea hivi, eti ni mheshimiwa mbunge. Hatumtarajii. Sisi wenyewe, yani nazungumzia tu wananchi wa kawaida, hata sio kanisa. Hatarajiwi mbunge kuonekana hivyo. Hatarajiwi kuwa na moral failures. Kuna vitu vya ovyo ovyo anafanya, kuna vitu vya ajabu ajabu anafanya. Hatutarajii. Akifanya hivyo kila mtu anashangaa. Sasa hiyo ni kwa ajili tu ya kutuwakilisha kwenda kuongea mle mambo tu ya mambo ya mabarabara na umeme na nini na nini na nini. Kuna standards tunamtarajia. Ni zaidi kiasi gani mjumbe kwenye baraza la Mungu? Kama tu ile la kufanya pwa pwa, wanaoafiki waseme ndio, ndio, wasioafiki waseme pa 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 pa, wanapiga makofi. Kuna standards anatarajiwa. Ni zaidi kiasi gani wanaoingia kwenye baraza la Mungu? Ni zaidi kiasi gani wanaoingia kwenye baraza la Mungu? There is a higher standard unatarajiwa, na hautarajiwi eti na pastor. Kule ulikoitwa uingie ndio kuna kutaka uwe hivyo. Uliza ambao tumeenda kule kwenye bunge, tunakumbuka masharti. Namna gani uvae? Huwezi kuingia useme mimi ni social, mimi ni junkie mimi. Eti ni mbunge junkie unavaa jeans. Toa ujanki wako hapa. Wewe ni mbunge. Ndio maana unaona hata kama wanapingana, hata kama ukubaliani na wazo analoongea mwingine, huwezi kumwambia wewe mwanangu toa ujinga. No. Anambia, unasema mheshimiwa, ninaona mheshimiwa anaongea maneno yasiyo na hekima. Yaani unamwambia huyu ni mpumbavu. Ile unasema naona mheshimiwa anaongea maneno yenye upungufu wa hekima. Unaona hata namna ya kuongea. Hawezi kusema mimi nikiwa daba nyie. Huwezi kuongea maneno. Hayo ni maneno ya wahuni huko. Kwa hiyo kuna namna mbunge anatarajiwa aongee. Ni nini? Kule alikoitwa kuingia hakuruhusu maneno ya kijinga. Kule alikoitwa kuingia haruhusiwi kuvaa vyovyote. Pensi, hata kama unapenda kuvaa pensi kiasi gani, ukisha kuwa mheshimiwa mbunge huvai ukiwa unaingia kwenye assembly. Kuna namna unakaa, kuna pigo unapiga, kuna namna unawekaweka uso wako. Sio unakaa kaa eti nini? Mnajua mimi nilikotokea sikusomeshwa. Ukusomeshwa nini? Ushaingia bungeni, vaa vizuri wewe. Acha mambo ya kishamba. Huko unatarajiwa standards fulani, maneno fulani, matamshi fulani, hata tone. Tunaingia jambo linalofuata. Si unaongea kama unahubiri. Eti mwingine unaona alifanya hivi, unaruka sarakasi. Kuna vitu, yani hata kama unajua kiasi gani, kuna vitu, kuna posture zako. Kuna posture fulani, kuna mikao fulani, kuna muonekano, kuna namna ya kuvaa, kuna conduct fulani uwe nazo. Hiyo ni ili uongelee mabarabara yasiyo na umilele. Hiyo ni ili uongelee maji. Hiyo ni ili uongelee vyandarua. Yaani kwenda kuongelea chandarua unavaa vizuri. Unaongelea nini? Chandarua. Zaidi kiasi gani wajumbe wa baraza la Mungu? Zaidi kiasi gani wanaoingia kwenye eklesia, assembly, kusanyiko la Mungu, Unatarajia nani akufuate akwambie kuna namna ya kuvaa, kuna namna ya kuongea? No, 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 no. Lazima ujue umeshakuwa mjumbe wa baraza. Lazima ujue umeitikia mwito kuwa mbunge kwenye bunge la Mungu. Kwa hiyo kuna moral standard unatarajiwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kule ulikoitwa pana kutaka hivyo. Usisubiri mtu akufuate nyuma. Usisubiri mtu akufuate nyuma. Lazima ujue we ni nani. Usisubiri mchungaji akupigie simu. Lazima ujue wewe ni mjumbe kwenye baraza la Mungu. Lazima ujue ulikoitwa. Lazima ujue unaingia wapi. Lazima ujue panataka uweje. Haleluya. Acha nikuonyeshe kwenye Biblia. Sio sema, pastor anafoka. Kuonyeshe kwenye Biblia. Hii ya kwangu sio ya bungeni. Hii ya kuongea hivi. Siwezi kusema, Mheshimiwa Spika, tupatie maji bwana. Hamna. Hata kama unaona wamekupunja, nasema Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni naona hamjanitendea sawa sawa. Soft. Hapataki panic. Wajumbe wa baraza la Mungu, Bwana asifiwe. Wajumbe wa eklesia, Bwana asifiwe. Eklesia oye! Eklesia oye! Wow, I love this. So Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakolosai, na hizi ni sura ambazo naziita ni sura za mwenendo. Nifuate vizuri as I lay the foundation. Kuna sura kwenye Biblia ni sura za mwenendo. Kwa mfano, kabla hatujaenda Wakolosai sura ya 3, ili nijenge msingi vizuri. Kwa mfano, ukichukua kitabu cha Waefeso ambacho kina sura 6, sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, Mtume Paulo anazungumzia theological foundation, msingi wa kithiolojia wa Ukristo. Sura ya kwanza, ya pili na ya tatu anaelezea mambo kabla ya dunia haijaumbwa. Ndio kwenye sura ya kwanza, kabla dunia haijaumbwa anaelezea. Of course wanatheolojia wanasema ukitaka uifaidi Biblia unachukua sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ya Waefeso unaiweka kabla ya mwanzo wa sura ya kwanza, sababu anaelezea mambo kabla dunia haijaumbwa. Sababu sura ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Kwa hiyo sura ya kwanza ya mwanzo ni straight to the business. Acha tuendelee na dunia. Huko nyuma ya dunia, kabla ya dunia haijaelezewa. Paulo anakuja anatuelezea kwenye Waefeso. Alafu anaelezea kuhusiana na imani tulionayo katika Kristo Yesu. Anawekeza utajiri mwingi wa kithiolojia pale. Halafu sura ya tatu, angalia sura ya tatu mstari wa kwanza wa Efeso. Kabla tujaenda kwenye nisema Wakolosai. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo. Kwa ujue haianzii hapo. Maana yake kumbe lazima sababu hiyo iko sura ya pili. Sawa? Sura ya 4 mstari wa kwanza wa Efeso. Nataka kuonyesha namna tu ya kuisoma Biblia na kuelewa. Sura ya 4. Anasema kwa hiyo na wasihi. Kwa hiyo haiwezi kuwa mwanzo wa sentence. Kuna vitu amevizungumza sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Halafu anasema kutokea kama mmeelewa hilo desa vizuri, sasa tunaweza kwenda hapa. Kwa hiyo na wasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Huu wito sio wito wa kuhubiri, sio wito wa kichungaji, ni wito unaitwa wito wa wokovu. Anasema muenende hivyo baada ya kuwa mmeuelewa. Kwa sababu ni haraka sana ukifundisha watu kuanzia sura ya 4 ya Waefeso kwenda mbele, watu watakaa kwenye matendo. Watu watakaa kwenye kucheck boxes, hii sijafanya, hii sijafanya, hii nimefanya, hii nimefanya. Lakini ukifundishwa ukaelewa foundation ya wokovu, kwa hiyo sasa ndio shule ya mwenendo. Amen. Sasa shule tutakuja kuipakua vizuri siku ya Alhamis. Twende, nilisema kitabu gani? Nilisema Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wengine nasikia rohoni anasema, kwa hiyo pastor na ayani yeye ameelewaje haya? Ni kwa kusoma. Kuna sura nimeiangalia inaongea hivyo. Sura ya 3 mstari wa kwanza, Paulo anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Na mimi nilivyosoma, sasa Mbona Paulo kama hana uhakika na sisi? Sababu hiyo sentence ni conditional. Kwenye Kiingereza anasema if then. Ile unasikiaga watu wanasema kama nimekukosea basi unisamee. Ndio hii hapa. If ye then be risen with Christ. Yaani mtu anatakiwa kuomba msamaha, anasema kama nimekukosea basi nisamee, yaishi. Au ukiwa unaona nimekukosea basi yaishi. Ndio Paulo anasema ikiwa mmefufuka na Kristo, basi ikiwa mmefufuka na Kristo, it's condition. Inategemea kama mlielewa sura zilizotangulia, sababu kule alikuwa anawafundisha mmefufuka pamoja na Kristo. Sasa kama mmeelewa mmefufuka na Kristo, haya mambo mengine yanapaswa kuwa your second nature, yanapaswa ni kuwa ni nyie. Anasema yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Only if you are risen with Christ. Huwezi kuyatafuta yaliyo juu kama hujafufuka na Kristo. Kwa hiyo tukikuona hauyatafuti yaliyo juu, haujafufuka pamoja na Kristo. Umeisha. Haujui umefufuka pamoja na Kristo. Kwa namna yako ya utakatifu progressive inaonyesha uelewa wako wa utakatifu positional. Ngoja niwaambie wa huko. Huko wa kusema amina. Nimesema hivi, namna yako unavyoenda kwenye utakatifu progressive, utakatifu habitual, utakatifu kwa mwenendo, kwa tabia, inaonyesha unaelewa nini, umefunuliwa nini, unajua nini utakatifu ambao ni, nimesemaje kwa Kiswahili? Najua positional. Utakatifu wa nini? Wa nafasi. Utakatifu wa nafasi. Ikiwa kuna namna hauendi kwenye utakatifu wa mwenendo, basi hujui utakatifu wa nafasi. Inawezekana hata hiyo nafasi hauna. Yaani inawezekana hata hujaokoka in the first place. Kwa hiyo tunahangaika na mpagani mstaarabu. Mnawajua wapagani wastaarabu? Wanaenda kanisani, wanajua church motions. Nyanyua mikono, wanajua. Hii sasa ni wimbo wa pili. Ni wimbo wa kupunga vitambaa. Au ni wapagani wastaarabu, wanajua kusifu, wanajua kuabudu, wanajua kutoa sadaka, wanajua kusema hakika, wanajua mistari ya Biblia. Hawajaokoka. Wapagani wastaarabu. Bwana atusaidie sana. Hallelujah. So Paulo, mimi nilihangaika na hili neno. Yaani kwa nini anawaambia hivyo? Mwanzoni ameita watakatifu, anasema basi ikiwa mkiwa mmefufuka na Kristo. Kuna mambo mawili anaelekeza wafanye. Ikiwa lakini. Sio, haya sio ya wote. Ikiwa. Kama nimekukosea, nisamehe. Ikiwa mmefufuka na Kristo. Mkiwa mmefufuka na Kristo. Anasema vitu viwili. Moja, anasema yatafuteni. Rudi. Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Nifuate vizuri, mimi naposoma Biblia nasoma kama mwanafunzi. Anasema basi mkiwa mmefufuka na Kristo. Mkiwa mmefufuka ni wakati gani? Sema na mimi, ni wakati gani? Wiki ijayo nitakuja na ubao, msiwe na mashaka. Ni wakati gani ili mjue mko darasani? Okay, tunachozungumzia ni jambo limeshatokea. Sio tena mtafufuka. Ikiwa mmefufuka. Na unafahamu hivyo. Anasema hivi, yatafuteni. Yatafuteni ni wakati gani? Sasa endelevu. Exactly. Yatafuteni. Kwa hiyo aliyefufuka, aliye kwenye nafasi ndiye ana qualify kuyatafuta, sio wote. Ndio aweza kuyatafuta, sio wote. Ukiona unahangaika kuyatafuta, ukiona kuyatafuta ni kama unafokewa.
Anza kujiuliza, hivi hata nimefufuka na Kristo? Hivi hata nimefufuka na Kristo kweli? Ndio Paulo anasema hivi. Anazungumza maneno mawili. Mmoja anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo ambako ameketi mkono wa kuume. Mstari wa pili anazungumza neno la pili, yafikirini. Mmoja amesema yatafuteni, mbili anasema yafikirini. Sasa naanza kuja shule ya practicals za utakatifu. So mara ya kwanza tulikuwa tunazungumzia utakatifu hapa, theolojia yake, ufikiri wake, uelewa wake, na ni vizuri sana tuwe na theolojia sahihi ili tuwe na practices sahihi, sababu namna unavyofikiri na unavyoelewa inaamua namna gani utende. Hapa ningekuja tu, iweni watakatifu, yafikirini yaliyo juu. Unaweza kusema yaliyo juu ni mawingu. Lazima theolojia ikae sawa sawa. Sasa anaanza kusema kwa kuwa ikiwa if mmefufuka pamoja na Kristo, kuna namna yenu ya kufikiri, kuna namna yenu ya kuwaza. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna action words anakuja kuzisema ambayo mimi nimeicategorize sura ya 3 ya kitabu cha Wakolosai. Nimecategorize, Mtume Paulo anaonyesha utakatifu kwenye madaraja tofauti tofauti. Anaonyesha utakatifu kwenye daraja binafsi, personal level. Anaonyesha utakatifu, hizi sasa ni practice. Yaani ni kwenye, yani tukitoka hapa ukafanye nini? Kwenye ngazi binafsi. Halafu anaonyesha utakatifu kwenye ngazi ya familia, kwenye family level. Halafu anaonyesha utakatifu kwenye ngazi ya kazi za mikono, workspace, eneo lako la kazi. Utakatifu kote ndicho anachojaribu kusema. Na nitakutembeza hapo kwa haraka. Moja, utakatifu kwenye ngazi binafsi. Nitahiti tu pam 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 pam, alafu Alhamis tutakuja kuanza kwenda kwenye details. Anasema kwenye mstari wa 5 mpaka wa 7, anasema vifisheni viungo vyenu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Alafu anaanza kusema uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Anaendelea mpaka mstari wa 7. Neno la Kiingereza hilo vifisheni viungo vyenu, kimsingi anasema viweni. Paulo anatarajia aliyefufuka katika Kristo ni katili towards vitu fulani, merciless towards vitu fulani, put to death and deprive of power, vinyimeni nguvu. Anasema hiyo sio kazi ya Yesu. Yesu ameshakupa utakatifu wa nafasi, ameachilia huo uwezesho, nitakuja kuonyesha hapo. Kwa hiyo kazi ya kutenda kama ulivyowezeshwa ni yako, kazi ya kuua ni yako. Usiseme Bwana hakunikirimia, acha hayo maneno yako. Bwana amekukirimia kwa kukupa nafasi. So kazi ya kuua, kazi ya kufisha, kazi ya kunyimia nguvu ni yako. Haleluya. Ninasema vizuri hapa. Of course hata usipoitikia nimesema vizuri. Hiyo kazi ni yako. Ni kazi ya mtakatifu kufisha, kuput to death and deprive of power the evil longings. Matamanio ya vitu viovu. Unaua. Biblia ndio najua, unajua amri ya Mungu inasema usiue. Haya, nimekuonyesha vitu vya kuua. Kuna vitu Biblia inataka uwe katili. Viweni, vifisheni, kill them or else they will kill you. La sivyo vitakuua. Kwa kuna vitu unacheza navyo, ndugu mbunge wa bunge la mbinguni, kuna vitu unacheza navyo, hautaendelea kuwa mbunge. Vitakutoa kuwa mwakilishi, vitakutoa kuwa mjumbe wa baraza la mbinguni. By the way, ukiendelea kucheza navyo tunahoji, hivi wewe hata ni mjumbe kweli wa baraza la mbinguni in the first place? Sasa mjumbe wa baraza la mbinguni alipaswa kujua hivi ni vitu vya kuua. You kill them. Viweni. Amen.
Sasa hii nisema na kutajia tu haraka. Mbili, anasema yawekeni mbali. Mstari wa 8, angalia mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, lakini sasa yawekeni mbali na ninyi haya yote. Anaanza kuorodhesha. Kuna vitu unaua, kuna vitu unaweka mbali. Ni wewe mwenyewe. Sio sema Baba niwezeshe. Amesha kuwezesha by position. Yawekeni mbali. Madude gani? Hasira. Mpendwa nisikie, mjumbe wa baraza la mbinguni, mambo ya kusema hasira yangu ikipanda mimi naweza nikabomoa dirisha. Ni unatangaza ujinga wako hadharani. You are too vocal kuonyesha ujinga. Yawekeni mbali. Moja ya kitu unapaswa kupambana nacho. Nilishawambia kibomu changu kimoja kidogo nitoswe na mama mchungaji. Nishawambia kibomu changu wakati wa uchumba. Wakati wa uchumba. Siku moja nazungumza naye. Alikuwa amekuja kwenye graduation, sema graduation. Mimi nilikuwa kwenye CU moja, chama kimoja cha dini. Kule chuoni mna vyama vya dini. Yeah. Sasa mchungaji alikuwa na shida. Alikuwa anafanya kazi huko. Kwa akaja. Sasa alifikia wapi? Of course alifikia kwa wadada wa chuo. Alifikia kuna wadada nilikuwa nao chuo, tulikuwa nao fellowship. Kwa hiyo kuna watu wanajiuliza maswali ambayo kwenye story hujayasema. Lazima ni clear. Kuna dada anaitwa Rostabella Kalwani na dada anaitwa nani rafiki yake Rostabella mami? Angel alishawahi kuja hapa kanisani. Yeah, sasa akafikia kwao. Sasa nikamwambia na walikuwa very strict, tulikuwa very strict, tulikuwa tunalinda. Kwa hiyo nikamwambia jamani, namuomba nije niongee naye. Kwa tunazungumza kuna kitu akaongea na nilikuwa sijui, mimi nilikuwa na hasira kiasi hicho. Nikakasirika. Yaani nikasikia unajua ile hasira ile. Nikanyanyuka nikachukua simu yangu hivi. Nikaipiga, kulikuwa kuna kokoto pale. Nikaipiga chini. Ba! Of course sikuwa naweza kumfanya chochote kibaya. Lakini nikachapa ile simu, yani kitu pekee tuliambulia pale sijui ni line. Ba! Alishtuka. Akaniambia, ndugu, hatuwezi kuoana na hii hasira. She walked away. Na nikwambie binti yangu, hivyo vitu si entertain, utanyongwa. Yeah. Eti zitapoa, nitamuombea. Ushaombea wangapi hasira zikapoa? Yaani tangu uokoke, wewe uje kumwekea mtu mkono, hasira zikapoa. Uje upoze za mume wako. Una akili nzuri wewe. Walk away. Ndio nimeshakwambia walk away. Walk away. Don't usicheke na huo ujinga. Utanyongewa ndani. Na sasa tumeshaweka standards za kuheshimiana. Kwa nikajua anafanya kitu sahihi. I broke down. Kaanza kulia. Huku anaenda. Na ni mbele, ni chuoni, wale ambao wamefika Mwanza, St. Augustine pale kuna ni nyuma ya ofisi za department ya sociology. Bamiza chini. Sasa nimepuyanga. Hapa nimeharibu. Lakini ni ukweli. Hiki ni kitu ambacho nijaribu kukihifadhi sana. Ni kweli. Sasa nikasema nafanyeje, Jehova? Huwezi kumbembeleza kwa sababu ni kitu amesema, issue ni hasira. Yaani mimi sina ugomvi na wewe. Ni hiyo kitu. Nikatulia. Kesho yake graduation akatokeza na picha tukapiga, na kuna vipicha vipo tukapiga vizuri. Lakini ndio akawa amesema hivyo. So I had to deal with that. Nikamwambia kwanza nimekukosea. Nimemkosea Mungu lakini nimekukosea wewe. Nimekukosea. Sio kama nimekukosea. Nimekukosea. Sijafanya sawa sawa. Na najua ilikuwa ni issue kweli ambayo sikuwa nakubaliana nayo.
Na tutakiwa kuijadili. Lakini sasa mimi nime overreact. Naomba unisamehe. Lakini unisamehe haimaanishi kwamba anisogelee. Na nikamwambia, kwa sababu sisi tulifundishana. Na mabinti nafikiri mliona kuna notes mama aliwatumia. Tulifundishana, tulikaa tukajifunza namna ya kuomba msamaha, sio yaishe. So, ikiwa nimekukosea. Unavoomba msamaha unasema utadeal vipi na hilo kosa. Ndio maana ya kuomba msamaha. Huwezi kusema naomba unisamehe basi. Okay, hiyo hasira haijashughulikiwa. Kwa ndio nimesamehe kilichopita, ila kitatokea. Kwa tell me, niambie plan ya namna gani utashughulika nayo. Ndio maana ya kuomba msamaha. Sawa sawa. Sinafundisha vizuri hapa? Sema mchungaji unafundisha vizuri wewe. Mbona hujasema wewe? Sema mchungaji unafundisha vizuri wewe. Yeah. Kwa hiyo nikamwambia nitashughulika na hii. Kwanza kwa sababu nishajifunza, najua theoretical namna ya kudeal na hasira ni kuomba maombi ya muda mrefu. Ukiomba maombi ya muda mrefu, mtu mwenye hasira haombi maombi ya muda mrefu. Full stop. Nimemaliza. Ukiona unalipukaga mahasira, ujue hauwezi kukaa kwenye maombi 2 hours consecutive. Watu wote wanaokaa maombi muda mrefu, upako una tabia ya kufyonza hizo tabia. Uungu una tabia ya kufyonza. Angalia watu wote wanatembea vizuri na mtembeo wa Mungu ni watu walaini, very meek. Ni watu ambao hata hawawezi kukasirika dakika 5. Ni watu ambao wanaachilia haraka. Ni watu ambao wanasamehe haraka. Ni watu ambao hawataki kukaa na machungu kwenye moyo. Ukiona unatunza machungu kwenye moyo muda mrefu hivi, unahema, unahemea hivi. Jua wewe hata kutembea na mtembeo wa Mungu ni kazi. Mnanisikia vizuri? Hey, sio binti umekosewa asubuhi mpaka jioni. Mate unahangaika kumeza, utajikaba wewe. Kwa hiyo nikamwambia nitaomba maombi ya muda mrefu. Mbili, nitatafuta vitabu na nitasikiza mafundisho na nitakuwa nakuripotia ya ambayo yanaongea dhidi ya hasira. Nikaanza safari. Alafu nikamwambia sasa, sema hiyo nikamtega. Sema pastor akamtega. Nikamwambia naomba vile vile nawe uombe kwa ajili yangu na ufunge kwa ajili yangu. Unajua mtu akianza kukuombea anakuhurumia hapo hapo. Hizo ni hekima, sema hekima wewe. Mtu ukimkosea unampa jukumu, niombee. Siku ya Alhamis tufunge uniombee. Unamtega, yani unamuingiza kwenye jambo lako. Hizo hekima. Kwa hiyo hapo nikamdaba kwa hekima ili asiondoke. Hiyo huo mwezi mzima anaweza akapata jamaa mmoja mpole ukaachwa. Yeah. Kwa hiyo tukatembea mwezi mzima, mwezi mzima ananipigia, vipi unaendeleaje? Unaona sana ananipigia simu. Na nikamwambia jambo la pili, unifuatilie, uniwajibishe. Nitakuwa natoa ripoti. Hiyo ni hekima ili muendelee kuongea. Shika sana ulichonacho, ndio neno linasema hivi. Mwovu asije akasepa nacho. Amina, hiyo kusepa nimeweka mimi, haiko kwenye Biblia. Kwa hiyo tukaendelea mwezi mzima ananipigia, vipi? Umeomba leo? Umesoma kitabu gani? Namwambia nimesoma hiki. Umesikiza nini? Nimesikiza. Nampa ripoti. Naona unaendelea vizuri. Safi. Na mimi naye safi. Upo bado. Mpaka mwezi ukaisha. Yeah. Alafu baadaye akawa anatengeneza mazingira nikasirike, akawa naona nimekuwa kama Musa. Biblia inasema Musa alikuwa ni mtu mpole kuliko watu wote ulimwenguni. Ndio Mungu anasema hivi. Kuna watu Mungu anasema Musa ni mpole kuliko wote. Daudi ni mtu after God's own heart, mtu anayependeza moyo wa Mungu. Suleiman tajiri, Ayubu ni mcha Mungu. Anawaita dunia nzima. Sasa nikawa kama Musa. Yaani akahisi sijui naigiza na nini. Baada ya muda akaprove ya kwamba nimedeal. Ni nini? Umeshaweka tena huyo Musa. Huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote. Yeah, turudi kwenye kuweka mbali. Weka mbali. Anasema lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Mmoja wapo ni hasira. Sio kitu cha kujivunia. Don't be proud.
Mi bwana, mi na hasira, mi mwezi kunichezea. Hii. Mbona kama sio mjumbe wa baraza la mbinguni? Mbona kama unadhalilisha? Wewe sio mwana eklesia. Mwana eklesia unajaa hasira mpaka unavimba kifua. Weka mbali mambo ya hasira, mwana eklesia. Mgeukie mwana eklesia, mwambie wewe, weka mbali hasira wewe. Hayo ni mambo practical. Nenda nyumbani, anza kuweka mbali hasira. Na niliwaambia, niliwafundisha kipindi cha nyuma kama miaka miwili imepita. Niliwaambia kuna tabia zinakuzuilia kuwa mtu mkuu. Mmojawapo hiyo tabia inaitwa hasira. Inakuzuia. Inakunyima kuwa mtu mkuu. Nakumbuka wakati tunasoma ni 49 kitabu cha Mwanzo, wakati Yakobo anaanza kuwabariki watoto. Actually hakuwa anawabariki, alikuwa anawabariki lakini alikuwa anatoa unabii kulingana na tabia zao. Unakumbuka wakati anamzungumzia mzaliwa wa kwanza, akamuelezea nguvu zangu, si limbuko langu. Weka hiyo 49:1. Mzee Yakobo anaelezea Mwanzo 49:1, anaelezea tabia zao. Kila mtoto na tabia yake, kila mtoto na tabia. Na ningeweza kufanya analysis ya mtoto mmoja mmoja hadi future yake ilivyokuwa. Yakobo akawaita, twende mstari wa pili haraka haraka. 3, Reubeni. Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Kwa hiyo kwa nafasi umeshawapita. You are the first born. Kwa umewapita kwa nafasi, umewapita kwa nguvu, kwa ukuu na kwa nguvu umewapita. Mstari wa 4. Lakini umeruka mpaka kama maji, basi usiwe mkuu. Kwa nafasi wewe ni mkuu, lakini kuna kakitu, umeruka mpaka kama maji, basi you are disqualified, usiwe mkuu. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza ndio utaelewa kuruka mpaka kama maji ni nini. Anasema as unstable as water. Yaani wewe hautabiriki kama maji. Maji kiachemsha, unstable as water, thou shall not excel. You are unstable. Watu unstable hawawezi kuaminiwa na mambo makuu. Huwezi. Imagine ni rais, alafu kuna mtu amekuudhi, unanuna, unatakiwa ukahutubie taifa. Mimi basi, mimi sihutubie taifa sasa, wananikosea. Ni kwanza ngalale. Huwezi. Hatuwezi kuwa na rais ananuna. Sasa hiyo nimetolea ngazi ya juu sana. Imagine ni baba, mume, unanuna. Mwanaume hutakiwi kununa, sema amina. Sitaki sasa. Sili sasa. Yaani unatengewa chakula, wewe kula msosi, hasira ishuke. Amen. Yeah. Anasema unstable as water. Kuna kiwango cha fedha huwezi kushika ukiwa unstable. Kuna kiwango cha matokeo huwezi kuwa nayo ukiwa unstable. Hutabiriki. Maji hayatabiriki. Ukiatia moto sana yanachoka, yananyanyuka juu, yana evaporate. Hayataki tena kukaa kwenye sufuria. Tulia uungue. Ndugu maji, tulia uungue. Yamechoka, yanaenda juu, yana evaporate, yanakuwa mvuke. Kule wakati yanasafiri juu, yakikutana na baridi yanaganda. Unstable. Yakibakia kwenye hiyo gaseous form yanaweza kujitengeneza yakawa mawingu. Yakipigwa jua tena huko juu yanayeyuka. Yanakuja tena chini, yamepapenda, yamekumbuka. Ukiyachukua ukayaweka kwenye friji yanaganda. Ukiyatoa yanayeyuka. Halafu angalia, ukiyaweka kwenye chombo cha duara yanakuwa duara. Ukiweka kwenye chombo cha mraba yanakuwa mraba. Ukiweka kwenye chombo cha pembe tatu yanakuwa pembe tatu. Yaani hayana shape, hayatabiriki. Ukiweka popote yanakaa. Ni hivi, lazima ijulikane mimi ni mraba. Mkiniweka kwenye duara sienei. I am stable. Umbo langu linajulikana. Amen. Napiga shule nzuri hapa. Watu wananisikia. Yeah, lazima mjue kuna watu nataka watokee hapa.
Kwa kuna tabia unaweka mbali, zinazuilia ukuu. Moja wapo ni turudi sasa kule, wekeni mbali. Hiyo nilikuwa nimechepuka kidogo ili kufafanusha neno. Wekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Kuna lugha sio lugha ya mwamini. Sio kwa sababu mchungaji amesema ikiwa mmefufuliwa na Kristo. Pasta yetu ni noma sana. Ngoja nicheki kama kuna noma. Nini wewe? Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kuna lugha sio lugha yako. Kuna maneno sio maneno ya mwamini. Mtu anakasirisha na takupasua pasua wewe. Hey. Pendwa, mwamini. Vitisho, lugha chafu. Ikiwa umefufuliwa na Kristo, unaweka mbali. Sema nimeelewa mchungaji. Sema naelewa sana. Mstari wa 9 na mstari wa 11 anasema msiambiane uongo. Msiambiane uongo. Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo kuna kitu kingine anazuia tena, practical things. Kati ya vitu upaswi kujiuliza ni sentensi ya muamini. Upaswi kujiuliza ni kweli au ananipiga fix. Inapaswa kuwa kweli. Sasa msiambiane uongo. Tunasikizana vizuri hapa? Mstari wa 10 kuna kitu gani? Mkivaa mtu mpya unaofanywa upya upate kufanana na aliyoumba. Mstari wa 11. Hapo hapana Myunani, sawa. Mstari unaofuata. Mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Anakutangulizia sababu. Anasema jivikeni moyo wa rehema. Jivikeni. Kumbuka sentensi zilizotangulia kule, mmevua, kuna kitu fulani mmevua. Sasa hivi anasema jivikeni. Of course kuna nyaraka anasema vaeni. Sio silaha. Kuna namna unavaa, kuna utu unavaa. Unavaa upole. Anasema vaeni. Na siku moja nikawa nasema imagine unatoka nyumbani hujavaa. Na kuna wapendwa wako hivyo, hajavaa upole, yako uchi tu. Hajavaa moyo wa rehema, hajavaa utu wema, hajavaa unyenyekevu, hajavaa uvumilivu. Hivyo ni vitu unavaa kabla hujaondoka asubuhi. Unavaa. Mwambie jirani yako, alo, huwa unakumbuka kuvaa? Au unavaa tu hizi nguo? Alafu utu wako wa ndani unatembea uchi. Mwambie alo, ni aibu. Mwambie alo, ni aibu. Kwa hiyo kuna wapendwa wako uchi huku rohoni. Hawajavaa utu wema, hawajavaa uvumilivu. Ukimgusa tu hivi, we, hii ya mwisho. Hajavaa uvumilivu. Hivi ni vitu tunavaa. Amen. Amen. Sasa kuna mambo mengi hapa. Kuna mambo mengi. Na mengine family level na mengine workspace. Niseme jambo moja la mwisho alafu nimalize. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Filipi sura ya 2 mstari wa 12. Najaribu kuset stage kwa ajili ya take off yangu ya Alhamis. Sababu siku ya Alhamis naanza kushughulika na practical things. Vitu vya kiutendaji. Anazungumza kitu cha ajabu. Anasema basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo. Angalia hili neno, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni. Je, wokovu tuliopokea sio sawa sawa? Ni mfupi kwa hiyo tunautimiza, ni mdogo kwa hiyo tunautimiza. Hatumia neno utimizeni. So Alhamis tutaanzia hapo kwenye utimizeni. Ni neno la Kiyunani ambalo linatamkwa katergazomai. Katergazomai. Kwa kuanzia Alhamis tunaanza na shule ya katergazomai, Kuutimiza wokovu. Huu sio wokovu nusu. You have to work it. You have to work it. Mungu amekupa mbegu, ila machungwa ni kazi yako. Lazima upande mbegu, lazima utimize ukulima wako. Mungu amekupa ardhi, kulima ni kazi yako. Mungu ameshatoa vitunguu, nyanya, karoti, hoho, kutengeneza salad ni kazi yako. Utimizeni katergazomai wokovu wenu. Na hiyo ndio tutaanza kushughulika nayo Alhamisi. Kuna mtu amepokea hekima hapa? Kuna mtakatifu ameelewa? Usisahau wewe ni mjumbe wa bunge la mbinguni. Usisahau. Unahitaji spika wewe anakufuatilia nyuma. Mbunge, mheshimiwa, acha kuongea lugha ya matusi. Huhitaji. Huhitaji. Hizo ndio kanuni za mahali ulipoingia. Sasa wewe tujiulize, huku kwenye hili baraza wanahitaji vipi? Ndio hiyo sasa. Sijazungumzia hapo kwanza swala la kuvaa. Nimezungumzia msiseme uongo. Sio unaapa. Haki. Si nasonta wapi? Si masafi ya mtume. Mpendwa, mbona viapo vimekuwa vingi? Ni unadanganya sana. Msiambiane uongo. Sasa vaeni. Kwa hiyo hakikisha unavaa. Sawa sawa. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange,